Watu wengi wamekuwa wanajiuliza sasa hivi mbona mfumo wa redio umezidi kushuka na kuporomoka. Sasa jibu lipo kwa mwanahabari na mwanasheria mkongwe nchini Jenerali Ulimwengu. Ameonya kuwa kukandamiza haki ya kupasha habari kunaweza kuleta madhara makubwa kwa jamii. Haki hii, amesisitiza, ni pamoja na haki ya muhimu zaidi ya binadamu na misingi wa ustawi na jamii na maendeleo. Akizungumza Disemba 10, 2024 wakati wa tathmini ya hali ya utetezi, ulinzi, uenezi na uendeshaji wa haki za binadamu iliyoandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Ulimwengu amesema vyombo vya habari nchini vina jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi na muhimu. Ulimwengu umekosa mwenendo wa habari na baadhi ya vyombo vya habari nchini ambavyo badala ya kuzingatia utoaji wa taarifa muhimu kwa jamii vimejikita zaidi kwenye vipindi vya burudani, umbea na michezo. Hafla hiyo imefanyika ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki za binadamu ambapo pia ilihusisha tathmini ya miaka 40 tangu hati ya haki ya binadamu ilipoingizwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akaanza sema huyu jamaa alinifanya nisiwe na kosa nakala yangu ya gazeti ya Rai kila Alhamisi, enzi hizo vitoto vya 2000 havijazaliwa. Mwingine anasema niliacha kusikiliza redio kitambo sana, yaani hapo ukitoa RFA Radio Free, maana yake kwa wakati huo ndo zilikuwa redio unakuwa unasikiliza kidogo. Mwishoni mwishoni Iboni ya Iringa ilijitahidi 2006, hapo sijui kwa sasa. Mwingine anasema kama ilivyopata kusema yeye mwenyewe, awamu ya 5 imeturudisha nyuma miaka 60, alafu kuna watu wanaua wenzao wanaipigania haki za kushiriki katika uongozi wa nchi yao. Mwingine anasema hii mambo ya Simba na Yanga da imekuwa too much. Mwingine anasema siku hizi ni Simba na Yanga tu, mixa mtoto kautaka na hakuna kitu kingine hapo. Mwingine anasema vijana wako busy na soka basi. Mwingine anasema hawaambii kitu chochote. Mwingine anasema huyu Ulimwengu bila kumsema vibaya Magufuli hawezi kututibia akajiona kawini. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.